Bila shaka basi ni wakati wa Vijimambo kwa kiduchu tu pale. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Na hii leo basi kuna kisa kimoja kilitokea kule kwa ndoo, inaitwa kwa ndoo kule Mwala, ambapo basi kuna jamaa mmoja wa hapa alitishia kumroga demu wake ama mchumba wake aliyemtema iwapo zizi wake hawangerudishiwa posa aliyotoa. Yasemekana kwamba wazazi wake, I mean, yasemekana kwamba jamaa alikuwa amefika mahali amepata mpenzi, akaambia wazazi, huyu ningependa kumuoa, na baada ya kwenda akalipa posa vizuri, yani akalipa mahari, deposit, nilisema deposit ya mahari, akalipa vizuri, akamaliza. Alafu msichana akasema mimi hapana. Jamaa akaangalia akasema, wewe unajua tuko wapi? Nitakutafutia kamote msiporudisha. Really? Najiuliza pale, mbona uchukue mahari ya mtu wakati ambapo hauna nia? Naam, na vile vile pia maana wewe pia mbona umtishie kumroga? Kwani anyway, haya semi kitu. Unajua ulimwengu una mambo. Lakini sasa walichukua tu mahari kama wanajua. Lakini kuna sehemu za nchi hii ambapo basi watu posa ikilipwa na mkose kuelewana, mahari hurudishwa. Lakini kuna sehemu za nchi hii pia ambapo hairudishwi. Kiendacho kwa wakwe hakirudishwi, si kwa mganga, kwa wakwe. Sasa hapa yasemekana kwamba alitishia. Sasa sijui watu wa kwa ndoo Mwala kule. Semi kitu. Angalikuwa ni wewe ungefanya huyu mwanaume mpeleke kabisa ukijua hapa na mke, alafu pate mambulia patupu utadu. Ni kwenye Vijimambo asubuhi, lakini ni tabia chwara. Kumhadaa tu alipe alafu kumbe unamuenjoy, si tabia nzuri, au sio? Hiyo ni tabia chwara. Tunasema Vijimambo ndani ya Vijimambo kwamba tabia chwara achana nayo. VMM kipenda Victor Mado Mandala. I make sure you subscribe pale na Mungu akutende wema. Subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako hapa. God bless you. Bye bye. Tabia chwara achana nayo.